Manchester United jana. Manchester United wamepiga shughuli moja safi, shughuli moja nzuri sana. Sasa the way Manchester United played against Liverpool yesterday. Vile Manchester walipiga na Liverpool, by the way, ile passion, ile bidii vijana walionyesha jana. Bruno Fernandes, Harry Tete Maguire, The Butcher. Vijana walipiga shughuli. Amad Diallo. Yaani walicheza game nyingine nzuri mpaka unashangaa, is this the Manchester United I know? Walipiga kazi moja safi. By the way, nilisema asante tena, wacha nirudie asante sana watu wangu wa Manchester United. Manchester United najua ni timu ambayo inataka Arsenal ishinde kikombe. Manchester United wanataka Arsenal washinde kikombe. Manake tulikuwa tunaomba wakatushikia timu ya Liverpool. Na thank you very much. I say, I repeat again, Manchester United, thank you very much. But Manchester United kama watacheza hivi katika game zao ambazo zinakuja, their next game is against Arsenal, wakicheza kwenye kombe la FA, if I'm not wrong, against Arsenal. I feel like wakicheza hivi then possibility ya kuweza kushinda hiyo game ipo. If they play the way they played against Liverpool, maze, wanaweza sumbua hata Arsenal, wanaweza tusumbua hata sisi, lakini kutupiga nayo ndio itakuwa balaa kidogo, si ndio? But watasumbua sana wakicheza hivi kila game. I'm pretty sure wanaweza maliza hata mbele ya Chelsea hawa Manchester. Wakisema wacheze hivi in their next 5 games zinakuja. Ile passion, ile kujituma. Nini itawazuia kumaliza hata top 4? Because wanaweza, because hii ndio, this is the second leg. Wanaweza shinda shinda mechi zao kama saba zikifuatana. Watasonga ushtukie Manchester wanaingia hata top 4, watu washtuke sana. If they continue like this, Manchester United watamaliza katika nafasi nzuri sana kwenye duela la ligi kuu nchini Uingereza. Sasa unajua watu walikuwa wanasema relegation, relegation, Manchester United hakuna relegation. Hao vijana wanafanya kazi moja nzuri.